Hebu mwekee microphone vizuri.
Mbali hivyo, usinifanyie hivyo tafadhali.
Mwekee microphone vizuri. Bigrinks, karibu sana kwenye show.
Asante sana bizzo.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwema?
Kwema baba.
Habari ya likizo?
Likizo ndo tumeianza kidogo kidogo tunalainisha.
Unakula bata tu mzee. Lakini likizo yako mwanangu mimi huwa naipenda sana. Likizo yako huwaga ni kuwa unahamishaga nguvu kwenye kazi nyingine. Yaani unaitoa kwenye kazi hii ambayo ndio likizo yake, alafu unaiweka hiyo nguvu kwenye kazi nyingine tena, si ndio?
Yeah, yeah, of course ni hivyo kwa sababu ya mazingira ya maisha na ambayo niko nayo. Kwa hiyo kile ambacho naweza nikafanikisha basi nakifanya kwa wakati.
Okay. Kabisa kabisa.
Yeah.
Mwana alikuwa anakuuliza swali, ngoja mwana muulize mwenyewe.
And kwa nini umerudi kule ambako tulikokuzoea, au ni kwa sababu ndo ID ambayo ilikutambulisha by then, au kwa sababu ngoma mpya hii sasa hivi?
Umechange swali lakini okay fine, uliuliza ile kwanza afu baadaye utaliuliza lile la HPol na Sam Music. Una maswali mawili ujue.
Oh, kumbe ni maswali mawili tofauti.
Maswali mawili. Tuanze na hili la kwanza basi.
Nadhani okay.
Yeah, issue sio kuchange, issue sio kuchange. Nakumbuka mara mwisho nilizungumzia issue ya trap, nilizungumzia issue ya trap na wasanii wengi wa kisasa ambao wameanza mziki jana miaka 2000. Sisi tumetoka huko toka miaka 90. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba kufanya trap ni kwamba wewe unaonekana unajua zaidi kufanya mziki, lakini si kweli.
Yaani wewe mkali zaidi. Yaani kama wewe ni rapper alafu hujafanya trap kama waki hivi, yaani kama unazingua hivi.
Wewe ni mkali zaidi.
Kwa kumbe wewe ulifanya trap ili kuwadhihirishia kwamba wewe unaweza pia trap.
Yeah. Mimi nilifanya trap kuwazilishia wanaofanya trap, wasikilize hii ngoma ambayo nimefanya mimi ni ya trap, alafu wao waangalie safari yao inakwenda wapi. Kwa sababu nachoamini mimi mziki wa trap umezaliwa ndani ya mziki wa hip hop na hip hop ipo toka miaka hiyo.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo kinachofanyika pale ni sawa na mapishi tu, mchele ule ule ila mapishi tofauti.
Kabisa kabisa. Biriani, pilau,
Umeona? Kwa hiyo mnaofanya trap
boko boko, ubwabwa.
angalieni mko wapi na mnafanya nini.
Sawa. Lakini inasemekana kwamba trap ni muziki ambao sasa hivi unauza mzee. Ukisikiliza album ya Country Boy asilimia 90 ni trap. Inaitwa Yule Boy, nadhani unayo. Ina ngoma 30 ndani. Asilimia 90 ni trap. Inasemekana kwamba trap inauza. Na umegusa trap kidogo na umeondoka kwenye trap. Kwa nini? Hutaki hela.
Issue sio hela. Nachoamini mimi mziki mzuri unaishi. Mziki wa trap hauishi. Kwa hiyo tunafanya mziki kwa ajili ya kwanza kutengeneza fan base kubwa, watu wajue uko kwenye category gani.
Okay. Hebu msogezee microphone vizuri.
Lakini pia kingine ambacho mimi nataka niwaambie mashabiki wangu ni kwamba siku zote nimekuwa nikisema ukweli kwamba kile ambacho naweza kufanya mimi kibaki kuwa mimi. Mimi nafanya mziki ambao unanitambulisha mimi.
Okay.
Leo ukisikia lyrics ambazo naandika utajua ni Bigrinks. Ndio maana kuna baadhi ya wasanii ambao leo wanazungumziwa sana kwa sababu wamekubali kusimama kule ambako watu wanahitaji kuwasikia.
Okay.
Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba ukifanya mziki ambao anafanya fulani unaweza kukufikisha wewe sehemu.
Okay.
Kwa hiyo siamini mimi kwenye issue ya hela wala mafanikio kupitia mziki. Mimi nafanya mziki kama mziki kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu na ndicho ambacho naamini kimenitambulisha siku zote.
HPol, swali la HPol sasa.
Bizzo alikuwa anasema kwamba eti ni miongoni mwa producer ambao umefanya nao kazi nyingi sana kwa hapa Mwanza.
Sio kwa hapa Mwanza, kwa career yake ya muziki.
Kwa career yake ya muziki. Kweli? Is it true about that kwanza?
Yeah, ni kweli kabisa. Ni kweli.
Okay, ni kweli
Imefurahi
Msogezee microphone, msogezee microphone.
umewekewa dawa na HPol au unahisi kwamba mna chemistry?
Unajua kwa nini na wasiwasi na HPol? Na wasiwasi na HPol kwa sababu hapana, sijawahi kuona akiwa na masuala ya kishirikina, lakini unajua ambacho najaribu kukizungumza hapa ni kwamba HPol alipata tatizo ambalo pia Sam Music alilipata.
Au HPol ni mchawi mchawi kidogo? Okay. Tatizo lipi hilo?
Sawa, nitalisema. Lakini Bigrinks alishindwa kumvumilia Sam Music, lakini kaweza kumvumilia HPol. HPol alikuwa Delta.
Okay.
Sam Music kuna time alikuwa K Records. Baada ya kuacha kazi K Records, Sam Music akawa anatengeneza studio yake mwenyewe. Yaani ule uvumilivu wa Bigrinks kumsubiri Sam Music atengeneze studio yake mwenyewe, akamilishe, aanze kufanya naye kazi. Ule uvumilivu haukuwepo. Lakini HPol alivyokuwa Data, baada ya kutoka Data akawa na kuna gap kidogo hapa lilipita, na alikuwa anatengeneza studio yake mwenyewe ambayo sasa hivi ndio ambayo anafanya nayo kazi, inaitwa City of Sounds, ndio.
Yeah.
Lakini Bigrinks ameweza kumvumilia HPol kuswitch kutoka huku kuja huku, lakini alishinda kumvumilia Sam. Kwa nini? HPol amekudondoshea chochote nini?
Au ndo hizo dawa ambazo unazozisema
Au ukienda kwa HPol pale kuna majuice juice nini, au anakutafutia na bebes kidogo nini.
mabiriani, ukizingatia leo ni biriani day?
Yeah, of course kwanza nafurahi sana kwa sababu nipo kwenye familia yangu, nimezaliwa Mwanza wanangu we, mimi niko Mwanza. Yote ambaye anahitaji collab anicheki kwenye namba zangu ambazo zinajulikana, lakini pia napenda kuwajibu mashabiki wangu kwamba nimefanya kazi na Sam Music ngoma nyingi.
Sam Music nimefanya naye nyimbo, nimefanya naye Ndo Ilivyo, nimefanya naye Ipo Siku, nimefanya naye nyimbo moja inaitwa Huruma Juu ya Haki ambayo mara mwisho ilionekana ina vitu vingi sana kuhusu serikali na nini.
Naikumbuka ile ngoma kidogo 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 utekwe ujue kama Roma ile.
Unaikumbuka kabisa. Bizzo alikuwa anaiogopa ile nyimbo. Ile nyimbo Bizzo alikuwa anaiogopa, yani inafika mahali mpaka anakosa amani kuicheza.
Kidogo utekwe
Kwa hiyo namuheshimu sana Sam Music, ni mtu ambaye kwa kweli ni watu nimefanikiwa sana kuwa na watu ambao wanaelewa maisha yangu.
kabisa kabisa.
Mimi nafanya kazi mbali sana. Kwa hiyo issue ya kutoka kwa Sam kuja kwa HPol, kilichochangia zaidi ni kwamba ni ule utayari. Utayari ambao nauzungumzia mimi ni kwamba naweza nikawasiliana na mtu kwa muda gani nikampata. Kwa hiyo mapungufu ndio yalikuwa hapo, kwamba mimi nilikuwa nashindwa kumpata huyu awali kwa muda ambao nahitaji kulingana na nafasi kidogo ambayo unakuwa nayo siku zote, tofauti na jinsi ambavyo nimekuja sasa hivi wakati wa likizo.
Okay. Okay. Sure. Unaipata kabisa.
Kwa hiyo HPol ni mtu ambaye muda wote, yani hata iwe yes, hata iwe saa 9 usiku nafanya naye, lakini hakuna tofauti yoyote kati ya mimi na Sam kwenda kwa HPol.
Okay. Ukimtafuta unampata.
Hicho ni kitu ambacho kipo wazi na yeye mwenyewe naamini hata muda huu kama anasikiza redio anasikia ambacho nakiongea.
Wasanii wengi akifanya kazi na producer mmoja kwa muda mrefu, yule producer anakuwa family. Anakuwa family kwa maana gani? Sometimes wanawasign au maproducer. Yaani msanii anamsign producer. Unajua zile anakuwa kwenye himaya yake.
Yeah.
Hamlipi kwa track. Anamlipa mshahara kwa mwezi kwa mfano, au kwa makubaliano labda, tofauti na yale ya kulipia ile studio time. Wewe na HPol mnafanya kazi vipi? Imefia yani ukaribu wenu, ndugu wenu, ushikaji wenu umeshafikia hiyo stage?
Kingine ambacho niko nacho upande wa HPol ni kwamba of course tunashirikiana naye kwenye vitu vingi sana. Kuna muda tunafanya vitu ambavyo ni vya kibinadamu, humanity. Sio kila muda ambao unaweza kuwa unafanya kazi na mtu kwamba lazima liwepo swala ambalo linahusu hela. Lakini kikubwa ambacho mimi nakiamini kwa HPol mpaka sasa hivi hatuna makubaliano ya namna hiyo, isipokuwa mimi huwa nafanya kazi na HPol kama wateja wengine wanavyofanya.
Wote, okay.
Na nafanya hivyo kwa sababu naamini kabisa HPol pia naye anatafuta njia ya maisha. Kwa hiyo sipendi kumwangusha. Kama nakuwa na date au nimekwama sehemu fulani, naongea na HPol kwa njia ya kibinadamu na ananielewa.
Okay.
Lakini mwisho wa siku mimi namlipa HPol nyimbo baada ya nyimbo. Sina kitu ambacho huwa tunafanya labda kwa makubaliano kwa ajili ya kwenda huku au kwenda huku, kwa sababu ninachoamini HPol mpaka sasa hivi bado anatengeneza mazingira mazuri, ana studio, lakini naamini kabisa bado anahitaji vitu vingi ili aweze kufikia yale ambayo anahitaji.
Okay. Sawa.
Nataka nikuulize Bizzo, wapi ambako unamuelewa zaidi Bigrinks, kule tulikomzoea ama kwenye trap?
No, kule tulikomzoea ndio iko vizuri zaidi.
Na kwa nini?
Kwa sababu unajua Bigrinks muziki wake ni muziki wa kuzungumzia maisha. Yaani ni muziki wa kuzungumzia maisha. Nadhani unanielewa nikisema hivyo, si ndio? Kwa sababu unajua kuna marapa wanaandika kuhusiana na starehe na kuna marapa wengine wanaandika kuhusiana na maisha.
Nakuelewa Bizzo. For sure.
Kwa hiyo muziki wa Bigrinks ni muziki ambao unazungumzia maisha. Kwa hiyo huku katika muziki kama huu, yani katika muziki kama huu ambao tumetambulisha leo, hii track ambayo mpya, hii track mpya ambayo tumetambulisha leo inaitwa Hisabati. Huku ndiko ambako Bigrinks alikozaliwa, unajua, na huku ndiko ambako atafia. Umeelewa vizuri?
Okay.
Okay, fine. Nadhani kwenye trap hapo katikati kama jinsi ambavyo mwenyewe amesema, ali switch tu kidogo nadhani katika kuwadhihirishia wa vijana. Sometimes inatokeaga hiyo, unajua zile unawadhihirishia tu vijana kwamba hata mimi naweza hizi mambo zenu hizi, lakini mimi muziki wangu ni huu. Kwa hiyo mimi nadhani Bigrinks akikaa huku pia inakuwa ni vizuri. Unajua ni vizuri sana kwa msanii kujitambua, kujua kwamba yeye hasa ni wa wapi. Yaani usiwe malaya.
Unajitafuta Bizzo.
Yani usiwe ile usiwe si funguo inayofungua vitasa vingi inaitwa funguo.
Umetumia neno kali kidogo. Si unajua bado mchana. Under 18. Master Key. No, Master Key hapana.
Kwa Kiswahili inaitwa funguo.
Mimi najua Master Key mshikaji wangu. Hilo lingine mi bado.
Hilo gumu sana.
Hapana, gumu kidogo lina ukakasi.
Kuna hisabati gani kwenye hii track mpya? Inaitwa Hisabati.
Ya hisabati iliyopo ni kwenye maisha lazima utambue wakati. Ukishindwa kutambua wakati, naamini kila kitu kwako kitafeli. Na hisabati ni somo ambalo lilikuwa ni gumu sana kwenye maisha ya kila mmoja wetu ambaye alipitia maisha ya shule. Kwa hiyo kama hisabati kwako ilikuwa ngumu, inawezekana hata maisha yako kidogo yakawa magumu. Kwa hiyo kutambua wakati na kuamini kile ambacho unakifanya ni hesabu kubwa sana kwenye maisha.
Kwa misingi ipi kutambua wakati? Kwa misingi ipi? Yaani kwamba wakati huu ni sahihi kufanya kitu hiki, wakati huu si sahihi kufanya kitu hiki. Au kutambua wakati kivipi?
Kutambua wakati ambako nakuzungumzia mimi ni kujali muda. Kujali muda kwamba pale ambapo unapata nafasi ya kuweza kufanya jambo fulani Ifanye kwa muda huu ambao muda unahitajika.
Okay.
Kwa hiyo kumbe wakati mwingine ni vizuri sana kufanya mahesabu kwenye yale maisha ambayo tunaishi kila siku. Ili mwisho wa siku ujue kabisa kama jana nilipata 100, basi leo nimepata 200 na matumizi yangu yasizidi kutoka 100 kwenda 200. Hisabati ni kitu ambacho ni kikubwa, kwamba lazima uhakikishe kwamba kile ambacho unakifanya kila siku kinakuwa ni mwongozo wa maisha yako na ujue faida ya kile ambacho unakifanya. Kwa mfano mimi nafanya mziki, lakini nafahamu ni kitu gani ambacho mimi nanufaika nacho kutoka kwenye mziki. Kwa hiyo siwezi kufanya mziki ambao hauniingizii hata 100. Hicho ni kitu ambacho kitakuwa kinanifelisha. Kwa hiyo nimezungumzia hisabati kama sehemu ya maisha, lakini pia nawakumbusha wale ambao wapo kwenye game ya music na maisha mengine kwamba kile ambacho unakifanya kila siku lazima uamini kwamba unakifanya kwa wakati gani na nini ambacho unakipata. Usiwepo tu kama bendera kwamba upepo umeenda huku unaona Yep.
Naona kwenda. Lakini huu wakati wako kuoa, wewe na mimi tunataka tuoe ujue. Tunataka tuoe bigrinks.
Hatari, hatari.
Hatujaoa ujue mpaka leo na wadogo zetu washaoa bana.
Na tumebakiza siku kadhaa ili tuweze kumaliza huu mwaka wa 2019.
Tutalijibu hili swali tukirejea.
E bana, tunywe Pepsi kidogo, don't go baby.